Lina malengo mengi, na kila jambo linapoanza basi lazima liwe lina malengo. Katika malengo ya tamasha letu la Kizimkazi, moja ni kuwaunganisha wana wa Kizimkazi kuwa kitu kimoja katika maisha yao ya kila siku, kuwaleta pamoja. Lakini lengo la pili ni kulinda na kuendeleza mila zetu na desturi zetu. Lakini la tatu, lengo ambalo tunalo hapa, kuhamasisha miradi ya kimaendeleo ambayo tuko nayo katika maeneo yetu, na hili ni jambo kubwa katika yote hayo. Lakini la nne ni katika lengo ambalo tunalo ni kutangaza fursa za kiuchumi ambazo tuko nazo katika eneo la Kizimkazi. Nikija hii nambari tatu, miradi yetu ya maendeleo. Kwa kweli tuna miradi mingi kila mwaka ambayo tunakwenda kuifungua, na championi wetu ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa mwaka huu miradi kwa kiasi kikubwa mno hatuna, na hatuna kwa sababu hatujafikia yale malengo tuliyoyataka. Tuna miradi kadha wa kadha ambayo bila shaka kama tungekuwa nayo hiyo tungetembea kifua mbele na kujivuna na tungekwenda kuifungua hiyo. Lakini kama hatuna miradi hiyo, na lengo la hapa si kuwakusanya watu na kusherehekea ngoma tu, vishindo na nderemo, vifijo vifijo, hapana, lakini kuifungua. Sasa kwa sababu ya kukosa muda mwafaka wa kuweza kuiendea miradi yetu na kuifikia kwa 100% tuliyoitaka, tumeonelea leo tuwaiteni tena kuwatangazia rasmi ya kwamba tamasha letu la Kizimkazi kwa mwaka huu 2025 tunakwenda kulisogeza mbele zaidi ili tujitayarishe na hiyo miradi ambayo tuko nayo. Na kwa hivyo niwatangazie rasmi wananchi wa Tanzania wote na Wazanzibari wote visiwani hapa ya kwamba mwaka huu tumeliakhirisha rasmi tamasha letu. Kama tulivyolifungua hapa, basi tunaliakhirisha hapa hapa mpaka muda ambao bila shaka utatajwa tena, utatangazwa tena na wahusika. Sasa kwa niaba ya kamati yangu ya tamasha la Kizimkazi, nichukue fursa hii kuwatangazia wanajamii, umma, ya kwamba kwa mwaka huu ule utamu tuliozoea ule, basi tunakwenda kuukosa. Lakini hasa tukijaliwa mwakani tunakwenda kuupata huo ambao utakuwa mkubwa zaidi, uliotupa muda wa kusheheni kuitafuta miradi na kuisimamia vyema na kuitengeneza vizuri. Sasa tunawapa pole wenzetu, wadau wetu, wadhamini wetu wa tamasha la Kizimkazi wote tunawapa pole baada ya tu ya kuifikia au kuisikia taarifa hii. Hii taarifa inawafikia huko na wanaisikia. Sasa pole yetu ni kwamba watustahimilie, wawe na subra ya hali ya juu, pamoja na kwamba tayari wameshatoa chao kwa nia njema kabisa ili kuendeleza tamasha la mwaka huu. Kwa hivyo na wale wote wananchi wa Tanzania visiwani na Tanzania bara na wale wanaotufuatilia moja kwa moja shughuli zetu zote za tamasha, tunawapa pole kwa jambo hili na taarifa ambayo tumeitoa. Tunakwenda kujipanga upya zaidi ili kufikia malengo yetu tuliyoyakusudia. Kwa hivyo kwa mwaka huu basi tu tutajipanga na miradi yetu, si vinginevyo. Kwa hivyo ni dharura ambayo kwetu haiepukiki, na bila ya miradi hatuwezi kunoga. Kwa hivyo Kizimkazi ili inoge katika yale uliyoyasema, basi miradi ni nambari moja. Maana ya miradi hii ndio inayowasaidia wananchi wote kwa ujumla. Lakini hii porojo porojo hizi na ngoma zetu hizi na mambo mengine mengine yataisha kwa siku moja, lakini miradi basi Itakuwepo katika masiku zaidi na zaidi ambayo itawasaidia wananchi. Kwa hiyo tunatangaza kifua mbele tu kwamba miradi yetu kwa sababu haijatimia na haijakawa sawa, basi itabidi tulipeleke mbele hili jambo letu sote hili. Kwa hivyo tunalipeleka mbele na tunawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuwepo tena nasi katika mambo yetu, na kwamba mnaendelea kututangazia, kutufikishia taarifa hizi wa watu mbalimbali, wananchi mbalimbali wa visiwani mwetu na Tanzania bara kwa ujumla juu ya hili. Naomba mkawapeleke hayo ya kwamba miradi ndiyo hasa sababu kuu kwetu ya msingi. Kama mwenyekiti lazima nione miradi hapa, bila ya miradi siwezi furaha, siwezi kupata kabisa kabisa. Kwa hivyo ni hilo. Kwa hivyo baada ya kusema hayo machache, nawashukuru sana. 3 2025 tumelifunga tamasha letu mpaka tarehe na mwaka utakaokuja, na yale yatakayoelezwa baadaye yatakuwa yatagusa kila mmoja. Asante.